Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena leo, siku nyingine. Mungu ametujalia afya njema na uhai, ametuleta tena tujifunze. Tunaendelea na masomo yetu, tunajifunza Biblia. Kikubwa ni kwamba tunajifunza Biblia, ila tuna muongozo unaotuongoza namna ya kujifunza Biblia. Tuko katika kitabu cha Kutoka. Somo letu leo linasema kuvuka bahari ya Shamu. Kuvuka bahari ya Shamu. Unakumbuka jana mliangalia kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza. Sasa leo tunavuka bahari ya Shamu. Kabla tujaanza, tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, jina lako litukuzwe milele kwa upendo na afya njema na baraka zako. Tunakushukuru hata kwa mtazamaji wetu ambaye yupo pamoja nasi anafuatilia masomo haya. Tunaomba wote kwa pamoja utupe usikivu unapokuwa mwalimu wetu. Anza nasi, maliza nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Kuvuka bahari ya Shamu. Leo hatutazungumzia sasa kuvuka kwenyewe, lakini kabla hawajavuka sasa wanaikabili bahari ya Shamu.
Ndio.
Wamekwisha ruhusiwa na Farao kuondoka na wameondoka na nyara.
Na Farao.
Sawa, safari inaanza. Mungu katika fungu la 17 anasema hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi bwana, hao watu mimi nawajua, wasije wakaghairi. Watu hao watakapokutana na vita na kusema bora turudi Misri. Hey, Wafilisti jamani, majitu. Hey.
Okay.
Mungu akawapitisha katika njia ya bahari. Lakini pia napo anataka kuwakomaza, maana Wafilisti lazima wakutane nao, lakini inabidi afanyaje? Awakomaze.
Wafilisti wana vita.
Umesha kupitia mafunzo ya jeshi. Nasikia moja kati ya mazoezi wanayoyafanya ni yale ambayo yanawakutanisha na hatari. Yaani ili kuwajengea ujasiri, unakutana na hatari, sio unakwepesha tu, unakutana na hatari mdogo mdogo, kiasi cha kwamba hata ukikutana nazo uwanja wa vita, yani unaona cha mtoto.
Live.
Sasa Mungu akasema na mimi ngoja niwapeleke kambini, ngoja niwapeleke kambini.
Ni wakomazi.
Iko vizuri. Nje ya bahari, nje ya bahari, kaa macho nayo. Hebu sikiliza, kabla wakiwa njiani sasa, kabla katika kuondoka kwao sasa, Mungu anataka kuondoa hapa, mstari wa 13, 18 na 19 tusome pale. Lakini Mungu
13:18.
sura ya 13 fungu la 18 na 19,
Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
hali wamevaa nini?
Silaha.
Endelea.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa.
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili awape nuru. Si nzuri hiyo? Safari iendelee, isiendelee?
Nzuri, niendelee.
Endelea.
Wapate kusafiri mchana na usiku.
Ehe.
Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku, mbele yao watu, mbele ya hao watu.
Sasa umetoka hapa Dar es Salaam, umeambaamba, umeachana na Kibaha sasa. Chalinze hii hapa, na unataka uelekee wapi? Nyumbani wapi?
Msoma.
Sasa hakuna matatizo, nguzo iko pale juu, king mwamvuli
Mchana,
mchana, nguzo ya moto taa, usiku nguzo ya moto, mchana mwamvuli,
mchana mwavuli, kuna joto.
silaha liwalo na japo ni waoga bado hawajazoea.
Hawajazoea.
Alafu umeona walivyoondoka, walichukua na nani mifupa ya Yusufu,
Ya Yusufu.
ambayo inatuambia nini pale?
Sema kwamba aliahidi kwamba ichukuliwe isizikwe pale.
Ilikuwa na mifupa, unabeba mifupa.
Mifupa.
Hii hadi imeandikwa, ina ujumbe gani?
Ina ujumbe kwamba yeye hakuwa wa Misri.
Pamoja si alikuwa waziri mkuu wa Misri?
Lakini hakuwa, yani hakuhusika na Misri.
Asingezikwa pamoja na
Alikuwa
alijitambua kwamba yeye ni Mwisraeli. Baba yake ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
ndio
Walipozikwa na yeye atazikwa. Lakini pia alisema Bwana, najua Bwana atawatembelea, atawajilia, awapandishe kutoka nchi ya Misri kupeleka nani.
akazikwa huko.
Kwa hiyo kumbukeni kwenda nami, umepaona?
Ndio mtaichukua mifupa yangu kutoka.
Mtachukua mifupa yangu. Sasa
Mungu hana budi hatawajilia nyie. Kwa hiyo
na kweli amewajilia, na wao wakakumbuka wakasema kweli kaka alisema, Yusufu twende nayo.
alivyosema Yusufu,
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, amewakumbuka watu wake na anathibitisha imani ya Yusufu kwamba angekuja, angetelemka na kuja kuwapandisha.
Sawa sawa, ni mwaminifu, anatimiza ahadi zake.
Twende sasa, safari inaendelea, mifupa iko hapa, silaha ziko hapa, wingu liko juu, nguzo iko mbele, usiku inawaka. Konda dereva washa moto, si ndivyo?
Safari inaenda.
Ushaona safari imeshakuwa no, imesha nani, imesha endelea vizuri, afu pancha haijulikani imetokea wapi. Sasa hii haikuwa pancha. 14 mstari 11.
14:11 nasema
Achana 11. Kuanzia fungu la ngapi? 10 sasa.
11:10. Hata Farao alipokaribia,
He, ametoka wapi tena Farao? Endelea.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Hala.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu,
Ishia mpaka hapo.
bora kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Wewe unaonaje ungekuwa ndio Mungu kweli? Sawa, hebu sikiliza. Wanamuogopa Farao. Wanamjua.
Alivyokatili.
Akikasirika. Na sasa wanamuona anakuja. Japo alitubu akasema mkaniombee na baraka huko, lakini sasa alipoona akawamisi
Nakumbuka watumwa wake, kazi zinalegalega kule.
watumishi. Akasema sasa ndio hivyo. Sasa hao mimi tuangalie hao wanaolia hao. Fungu la 11 anasema wakamlilia Bwana. Mimi moyoni nikasema oh, nafuu.
Wamemkumbuka Yawe.
Wamemkumbuka Bwana. Bwana ndio kimbilio lao, watu wanaoonewa aliwaokoa, atawaokoa. Lakini hawakuishia kumlilia Bwana, wakaenda kwa Musa. Maneno waliongea kwa Musa, ungelikuwa wewe
Ningesema potelea mbali, yaani hatujafanya chochote,
ungesema kazi bure, au vipi? Yapi unayokumbuka hapa ambaye yanakata maini?
bora ungetuacha, yaani bora ungetuacha. Mapambano yote aliyopitia Musa, sasa wanakuja kusema bora ungetuacha, kwa sababu wao wanachokiona ni kifo. Sasa wanalinganisha ufie wapi?
Mimi lile neno analosema, yani ukuona makaburi kule Misri,
Pakutuzike.
umeona uje utuzike huku jangwani. Hilo yani nimemfanya Musa aliyekuwa shujaa, wanasema amina, wanasujudu sijui nini, yani leo amekuwa kama msaliti fulani hivi. Haya, lingine, neno lingine ambalo mimi nimeona ni gumu kabisa kulimeza, hata ningelikuwa mahali pa Musa ningesema oh, sasa unajua anasema lakini kwa Musa alikuwa geni. Unajua alikuwa anasema si tulikwambia
Tulikuambia kwamba haya mambo hayawezekani.
Tuache tuwatumikie wa Misri. Sasa hii haikuandikwa, hatukusoma huko nyuma, ila wamefunguka.
Hatukusoma. Walikuwa wanaona kwamba hii issue haiwezekani, bora utuache tu.
Kama wewe ndio Mungu na ndio mmeanza nao safari, watu wa namna hiyo, unamwambia ashuke konda yani mtu safari imeanza, kuna gari imeyumbayumba kidogo, la kelele, anampiga kelele dereva na konda huyu nashusha au safari
Asilimia kubwa unamshusha huyo. Kwanza wanasema atatuharibia safari huyu.
kama ingelikuwa ndio hivyo, wangapi tungekuwa tumeshushwa?
Tungewashusha wengi, tungewashusha wengi.
Wewe kuogopa kitu kinaitwa hofu, una uzoefu nacho hofu?
Hofu. Kwa kweli niliwahi kuwa mwoga.
Wewe unaogopaka uogopage? Kwa hiyo siku hizi uogope.
Siku hizi siogopi.
Check up, umeenda kwa medical doctor, anakuambia vipimo vinaonyesha una kansa ile nani imefikia hatua ya 4.
Ya nne.
We niambie ukweli. Samahani kamera iko hapa, lakini we sema tu ukweli. Utaogopa hutaogopa?
Kweli binafsi nitajua kwamba mimi mpaka hapa nakaribia kulala usingizi wa maji.
Hutaogopa?
Sasa kwa kuwa nishajua nitafanya maandalizi.
Mimi ngoja nikwambie ukweli, mimi pamoja na uchungaji wangu ningeogopa.
Kufa.
Huu mwili hautaki kushuka mavumbini huu, nikwambie ukweli. Na ndio ninao.
Lakini imefika kwenye stage ya 4, bora hata ingekuwa stage.
Ningeogopa na ningemlilia Bwana. Bwana, ikiwezekana niongezee siku. Labda kama sijamaliza, nimemaliza kazi nasikia amani, lakini vinginevyo naona imenikatisha, imekuja vinivu pancha. Mimi nakwambia ukweli wangu. Sasa Mungu ametukataza tusiogope?
Ametukataza.
Sidhani. Yaani Farao anakuja hivi kwa nyuma, wewe usiogope. Mbona Yesu alisema muogopeni yeye anayeweza kuua roho na mwili jehanamu. Ni nani huyo kama sio Farao? Muuaji mkubwa. Alisema tumuogope. Ishu wapi walipokosea hapa? Umeona wamechenga au wako sawa kulia walivyolia?
Kulia wamekosea
Walikosea wapi?
kwa kutoona kwamba aliyeweza kuwatoa kule bado yupo nao. Hiyo imewapotea njiani, wameanza kufikiria kwamba hayupo tena, kashawaacha.
Kwa hiyo waliomboleza kama wasioamini.
Kama wasioamini. Sasa wanayemuona ambaye ni Musa ndio wana
Wingu liko hapo, nguzo iko hapo, na matendo aliyotenda wanayakumbuka, lakini wameamua kuzingatia kumuona Farao kama ni mkubwa kuliko hata Yahweh.
lakini tishio kuliko yao.
Hiyo ni dharau, sio dharau?
Kwa kweli ni dharau.
Na maneno wanaongea haya sasa, hawakuridhika nini?
Maneno haya ni makali, maana
Kuokolewa.
kwa design hii kweli hawajaridhika.
Walihesabu gharama iliyo, maana wamekombolewa. Walihesabu kweli gharama, wamekombolewa kweli.
Kwa kumwogopa nani hawajahesabu. Kwa sababu wanaona tu huyu anakuja mwenye mamlaka yake, hakuna mwingine.
Kwa hiyo hata waamini wameokoka.
Mpaka sasa hivi hawajaamini kwa tishio la Farao.
Wanaamini. Wewe umeshaona kwamba mtu anasema nimeokoka, nimeokoka siku ya Jumamosi au Jumapili ibada, nimeokoka dhambi zangu, shetani uniwezi, imba nyimbo zote. Jumatatu kazini, huna kazi. Ndio Farao amesema hivyo, huna kazi.
Anaanza kulia. Anaanza kulia
Anasahau nyimbo zote, tumbo linatetemeka, maombi hawezi kuomba tena.
alizoimba jana au juzi.
Inakwendaje hiyo kitu?
Ndio kama wana wa Israeli,
Hivi tuko serious kweli? Hivi Mungu kweli yupo hayupo? Wingu liko juu halipo?
wingu liko juu,
Hivi uwepo wa Mungu maishani ambao unatuhakikishia hata hatari yoyote ikija yuko pamoja na sisi ni wingu gani sasa?
wingu la Roho Mtakatifu,
Aha, uwepo wa Mungu, Shekina ile, Roho Mtakatifu ile.
uwepo wa Mungu, Shekina
Kuna wakati anatuacha tukiwa kwenye matatizo.
hatuachi, yupo nasi wakati wote, kwa sababu ametuahidi.
Kwa hiyo ni kumhuzunisha Roho Tunapo
Unapoogopa au unapoona kana kwamba uko peke yako, yaani unamdharau wakati uko naye.
ni dharau. Rafiki yangu, nadhani tuishie kusema kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata wakati wa hofu na adui anapotufukuzia kwa nyuma. Yeye yuko mbele na yuko juu na yuko pembezoni kila upande. Hatuna sababu ya kuogopa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, rafiki yetu, ndugu yetu amepitia mambo ya kukatisha tamaa, ya kumhofisha, ya kumdhoofisha hata imani yake kwako. Leo hii kwa jina la Yesu kambariki, akasimame akikuangalia wewe ambaye umemtoa mbali ukamfikisha hapa, na unaweza ukamvusha hata katika tishio hili. Neema yako inatosha. Turudishe tena kesho kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Mtazamaji wetu, hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku ya leo, ambapo tumeona kuvuka bahari ya Shamu.
Yeah.
Kuvuka bahari ya Shamu, kikubwa
Tutavuka kwa jina la Yesu hapa.
tutavuka kwa jina la Yesu.
Twende kesho hiyo.
Tusimwache Roho Mtakatifu.
Amina.
Kesho tutaangalia kusonga mbele kwa imani.
Amina.
Tutapiga hatua tunaposonga mbele kwa imani. Mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile
Wote tukukaribisha Ijumaa, usisahau mjadala wa pamoja saa 3 kwa WhatsApp.
kwa WhatsApp.